Jamani, nimewaita hapa kwenye kikao hichi, kuna mambo tunataka tuyajenge wanawake wenzangu, au mnaonaje?
Ndio.
Ehe, namna hiyo sio mnakaa mnajilegeza kama mpo vijijini. Hapa mpo Dar es Salaam, mpo?
Tupo.
He, mbona unaongea taratibu kama hutaki?
Nipo mama.
Namna hiyo sisompo. Ongea kama mwanamke bwana, unajiamini. Wewe unaongea kama nini sijui. Sasa hapa kazi ni kazi haswa. Upo? Yaani hapa nataka niwape kazi ambayo mnatuingizia kipato cha maana. Hebu wape kwanza kazi unazofanya.
Jamani, kazi yenyewe hapa tunatoka usiku mida ya saa 1. Nitaenda kuwaonesha mazingira ya kuweza kutuingizia hela. Jamani, mmenielewa?
Tumekuelewa.
Na
Kwani mama ni kazi gani?
He, kazi mwili wako wenyewe kazi, alafu ni duka tosha. Yaani natuingizia kipato cha maana kama ulivyokuwa mzuri hivyo. Mama yangu we, kama nakuona vile hela zinazoingia.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah, kwani hapa tumekwambia tupo msikitini?
Hapana mama, mimi nimekuja kwa kazi tofauti.
Hapana mama, hiyo mapana na marefu yako wapi?
Nimekuja kwa kazi tofauti.
Kazi tofauti huko kijijini, hapa ushakuja Dar es Salaam. Dar es Salaam kuja kutafuta hela. Kila kazi na hela zake baba. Upo wewe 10,000 10,000 10,000 40,000.
Hapana mama.
Yaani asubuhi tunataka nikute mezani. Mpo?
Mama, mi siwezi kujiuza maana mi mlokole.
Tupo.
Utajua ya ulokole au ya nini?
Halo. Mlokole, ulokole huyo kwio.
Mimi siwezi.
Ulokole huko kijijini, so hapa upo. Utaelewa tu hapa mjini.
Na mtuondolee ushamba. Hey, hello. Aisha rafiki yangu, mi mwenzio nina wazo.
Niambie. Wazo gani?
Kwa kuwa kwenu ni mbali Zanzibar na nauli hata hatuna. Mi na wazo kwamba unaonaje uende msikitini kwa Waislamu wenzio, huenda ukiwaeleza kila hali halisi watakusaidia. Au wewe unaonaje rafiki yangu?
Mi naona ni vizuri pia, lakini je, kwa upande wako?
Na mimi nitaenda kanisani kwa walokole wenzangu, ndawaelekeza, watanisaidia.
Mimi nakumbuka hapa ni mjini, hatuwezi kukurupuka. Tuwe na imani, tukajaribu.